Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuelekea katika usajili wa majira ya kiangazi ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club kwa sasa, kwa mujibu wa ripoti ambayo imeweza kuachwa na kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids, ambaye kwa upande mwingine ndiye anakwenda kuhusika kufanya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tayari alishaweka wazi maeneo ambayo anataka kuyafanyia maboresho kwa kuweza kusajili wachezaji wazuri moja kwa moja ambao watakwenda kuisaidia klabu ya soka Simba kuelekea katika msimu wao mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Kadhalika Simba Sports Club watashiriki michuano ya ndani kama ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii, kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo wanahitaji kupata wachezaji wazuri, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuisaidia Simba katika kampeni yao ya msimu unaokwenda kuanza 2025 2026. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kupendekezwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea winga hatari ambaye ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 10, vile vile ana uwezo wa kucheza namba 11. Hapa tukienda kumwongelea Mofese Karidoula. Karidoula ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa kunako soka la Kiafrika akipita katika vilabu tofauti tofauti. Kumbukwe alianza kucheza soka lake la kulipwa kunako nchi ya Ghana katika klabu ya soka ya Williams Villa AC Club katika mwaka 2017. Kisha tukashuhudia tarehe 1 Julai 2022 aliamua kujiunga na klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale pale nchini kwao Ivory Coast, na akiwa ASEC Mimosas tunaona katika kipindi ambacho ameitumikia klabu hiyo, tunaona mchezaji huyu Karidoula aliweza kufanikiwa kucheza ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezaji hatari kweli kweli kutoka katika taifa la Ivory Coast. Fahamu mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 aliamua kujiunga na klabu ya Haras El Hodoud inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Misri. Kwa sasa nyota huyu amemaliza mkataba na klabu hiyo ya Haras El Hodoud na klabu ya soka ya Simba Sports Club ameweza kufanya mazungumzo na winga huyu mwenye umri wa miaka 27 akizaliwa tarehe 16 Januari 1998. Vile vile mchezaji huyu tunaona anatumia mguu wa kulia, ni mzuri 1v1, anaweza kumchukua mchezaji na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kutengeneza nafasi za magoli. Tunashuhudia msimu uliomalizika aweza kupata nafasi ya kucheza katika kiklabu ya soka Haras El Hodoud. Kwa Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa winga huyu kutokea katika taifa la Ivory Coast, wakiamini katika uwezo wake, na tayari kocha tunashuhudia mwenyewe mtaalam Fadlu Davids aliweza kulipendekeza jina lake kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nayo Trésor Mofose, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ni hatari kweli kweli. Kama akitua Msimbazi basi balaa lake itakuwa ni mnoma, kwa sababu ukiangalia atakwenda kusaidiana na mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Tunashuhudia Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10 na namba 11. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wachezaji hawa wakabadilishana namba, eza mmoja acheze namba 7, mwingine namba 11. Na ukiangalia Simba walikuwa wakimfuatilia kwa ukaribu katika msimu uliomalizika, kwa sababu mtaalam Fadlu Davids alipendekeza jina lake kipindi tu akiwa alivyotua katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa mchezaji mwenyewe Trésor Mofese ameweza kuthibitisha kwamba iwapo klabu ya soka ya Simba inamhitaji basi yupo tayari kuja kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Kila nyota anayecheza soka la Kiafrika anatamani kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na kile ambacho kwa sasa kinafanywa na klabu hiyo. Ukiangalia ni klabu yenye wachezaji wachanga, ni klabu ambayo ina mashabiki wengi, ni klabu ambayo inashiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa, na ni miongoni mwa klabu ambayo wachezaji wake wengi wanafuatiliwa. Kwa hiyo mchezaji akipata nafasi ya kuitumikia Simba itakuwa ni sehemu ya vile vile kujitangaza kidunia zaidi kutokana na jinsi ambavyo Simba Sports Club inafuatiliwa. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuweka wazi, itakuwa ni jambo jema kufanya kazi na klabu ya soka Simba kwa sababu wachezaji wengi wa Kiafrika matamanio kwa sasa ni kucheza katika vilabu vikubwa barani Afrika, hususan Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa klabu ambayo inaweza kumtangaza kibiashara zaidi. Bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako taarifa za klabu ya soka ya Simba kufanya mazungumzo na Trésor Mofose, mchezaji ambaye anacheza namba 7, namba 10, namba 11 akiwa uwanjani. Je, kwa upande wako wewe taarifa hiyo umeipokea ukiwa wapi? Na je, mchezaji huyu atakuwa sahihi kwa Simba? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.